Dudubaya awacharukia wanaume ambao wanaishi kwao, mmoja wao akiwa ni TID. Dudubaya wakati akipiga stori amedai vijana wa Magomeni, Kinondoni, Mwananyamala na sehemu nyingine wana kiulema, wanaishi kwa wazazi wao hata wakipata familia. Mmojawapo amemtaja ni TID. Kwa mujibu wa Dudubaya anadai kwamba vijana wa kiume wa maeneo hayo aliyoyataja yeye ni vijana ambao ni kama ni vilema, kwa kuwa anakuwa anakaa kwa wazazi wake kuanzia akiwa mtoto mpaka anapokuwa mzee, na hata akipata mwanamke wake basi hata huyo mwanamke anakaa kwa wazazi wake wakiwa wote, huku akiwa anamtajia mmoja wapo ni pamoja na TID, akidai kwamba TID naye bado anaishi nyumbani kwao. Kwa hiyo waache tabia hiyo kwa kuwa sio tabia nzuri, watafute maisha, waache kuishi nyumbani kwake. Huo ni ukilema kama ukilema mwingine. Kwa mujibu wa Dudubaya anadai kwamba vijana wa maeneo hayo ambayo ni Magomeni, Kinondoni, Mwananyamala na sehemu zingine za hapa Dar es Salaam wana ukilema huo wa kuishi kwa wazazi wao hata wakipata wenza wao. Kwa hiyo TID ni mmoja ambaye analalamikiwa kwamba yeye anaishi kwa wazazi wake. Sio mara ya kwanza. Yupo hata Mwijaku ambaye alishawahi kudai kwamba TID anaishi kwa wazazi wake, huku akidai kwamba yeye ametoka mkoani Kigoma lakini amefika Dar es Salaam kutokana na haso zake ameweza kujenga ghorofa lake ambalo lina bilioni 1.3, lakini kwa upande wake TID bado tu anaishi kwa wazazi wake. Wengi wakahisi kama ni stori za uongo, kumbe ni za ukweli, baada ya Dudubaya kuweza kunyosha maelezo kwamba hata TID naye ni bado ana huo ukilema wa kuishi kwa wazazi wake hata kama yupo na mwanamke. Endelea kufuatilia channel kwa kupata taarifa tofauti.